Kuna nafsi, kuna uhai. Tunaenda sawa? Kuna nafsi, kuna uhai. Kwa anaporudi kusema aukomboa uhai wako na kaburi, inawezekana kabisa nafsi inaweza ikawepo, lakini uhai wa nafsi ukaenda kaburini. Tunaenda sawa, watu wa Mungu? Nafsi inaweza ikawepo, lakini uhai ukaenda wapi? Kaburini. Na uhai wa nafsi ukienda kaburini, maana yake huwezi kufanya jambo lolote likaeleweka duniani. Kwa tunapozungumza juu ya uponyaji wa nafsi, toba inaondoa uovu kwenye nafsi. Maombi yanaiponya nafsi kutoka kwenye mauti iliyoondoa uhai wa nafsi. Kwa hiyo kuna watu unapata uzito kwenye kufikiri, unapata uzito kwenye kuamua, unapata uzito kwenye kuchanganyua mambo, ni kwa sababu ufahamu wako umetekwa kwa njia ya nafsi yako. Lakini tutaisimamisha damu ya Yesu kama fidia. Haleluya! Si kama kuna watu wananielewa hapa. Tutaisimamisha damu ya Yesu kama fidia, kwa sababu yenyewe ina kiasi kikuu na yenyewe ilitununua. Ukisikia kwamba Yesu alitununua, alilipa gharama. Moja ya kitu ambacho kinatakiwa kukombolewa ni nini? Ni nafsi. Ili tukikomboe, lazima Yesu atoe thamani inayoitwa nafsi. Ndio maana Biblia inasema akaitoa nafsi yake iwe fidia kwa ajili ya wengi. Kwa hiyo nafsi ya Yesu iliyopatikana kwenye damu ya Yesu ilikuja kwa ajili ya kukomboa nafsi yako iliyokuwa imefungwa mahali. Na kwa sababu hiyo, haijalishi ni sadaka, ni fedha, ni mali, ni chochote kimehusika kuchukua nafsi yako au ya watoto wako au kivyovyote vile, kivyao vyao, kwa namna walivyochukua nafsi yako. Lakini jambo moja ninalijua, iko thamani ya damu ya Yesu ambayo inaweza ikainunua na kuikomboa nafsi yako tena kwa upya, haijalishi ilichukuliwa miaka mingapi.